Subhanahu wa Ta'ala aliposema faalhamaha fujuraha wa taqwaha. Mwenyezi Mungu akimpenda mtu humpa ilhamu katika kufanya mambo mema, na akimtukia mtu humpa ilhamu katika kufanya mabaya. Kuna watu hawajui kualika ila Christmas, sijui New Year, hayo mambo yafanyika nao huko twayayua. Wao hawahimizi ila katika mambo hayo watayalikia, na kuna watu hawana ila mambo kama haya. Kwa hiyo tukua ishara, Qur'ani ishazungumza faalhamaha fujuraha, wenye kualika ya fujur, na kuna wenye kualika watakuwaha, na mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ayapenda. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kuitikia tukialikwa, ikiwa sisi sio wenye kualika. Ndugu zangu, mimi mada yangu niliyopewa ni kuzungumzia ikramul yatim, kumkirimu yatima. Na yatima amekirimiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kujalia kwamba kiongozi wa mayatima ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo hakuna nembo nzuri ambayo kwamba tuweza kumpa yatima kumwambia kwamba nyinyi kiongozi wenu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili wasijihisi kwamba manyonge madhaifu, wajue kwamba wao wamebahatika kupata kiongozi wao. Maanake kila hapa kwamba amebahatika kuwa na baba mpaka akabalighi, hakubahatika kuwa yeye amepata tunu alotunukiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu. Lao ingekuwa uyatima ni mankasa, ni upungufu, ni unyonge, ni udhaifu, Mwenyezi Mungu hangempangia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam awe yatima. Kwa hiyo kwanza, yoyote ambaye kwamba haswa wanawake huona kwamba kama mtoto wao sijui miskini, mwanangu yatima, mwanangu huyo mtoto wako amepata jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu jambo kama hilo hakumhusisha ila Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Suala la pili, yatima ni nani? Manake sisi Waswahili tuna kaida zetu na tuna taarifa zetu, na pengine sangine hatuangalii taarifa ya sharia. Yatima ni mtoto yoyote alofiliwa na baba kabla ya kubalighi. Yatima ni mtoto ambaye amefiliwa na baba kabla ya kubalighi. Bighadhi nadhar, tufunge macho kuangalia huyu mtoto wa kitajiri au wa kimaskini, maadamu mtoto hajafika umri wa kubalighi akaondokewa na babake. Na tukizungumza baba, twazungumza baba ambaye kwamba ni wa kisharia, sio mlezi wake. Aa, baba hata kama alikuwa hamlei. Kadhalika hatuangalii baba yule alikuwa maskini au baba yule alikuwa tajiri. Ingawa wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam watafautiana na sasa. Zamani ilikuwa hakuna mambo haya ya documentation, vitu vikiandikwa hivi. Sasa kitu kisha kuandikwa huwezi wewe kiserikali ukafujafuja, ila ikiwa serikali yenyewe ni ya kufujafuja, lakini ikiwa serikali zenyewe ni madhubuti, huwezi kufujafuja mambo. Ukiona mambo fujwa fujwa, jua serikali yenyewe ya kufujafuja. Sasa wakati ule alikuwa kwa kinyanyaswa, watu wakiona ni pato, haswa maami wanapokuwa ndugu yao wamefariki na ameata mayatima, ndo ukaona wawanyanyasa na kuwadhulumu. Lakini kwanza tuelewe huu yatima, ina maana mtoto yoyote alofiliwa na baba kabla hajabalighi, sawa wa kike au wa kiume, anastahiki kuitwa yatima, anastahiki kupewa chochote kwa haki ya jina la uyatima. Mtoto yoyote alofiliwa na mama, lugha ya Kiarabu haitwi yatima, aitwa latim, si yatim, latim. Huyu hafai kupewa haki ya uyatima, yaani kama kuna mali, kama kuna msaada, kama kuna chochote kwa uyatima hastahiki. Mtoto yoyote baada ya kubalighi hafai pia, japokuwa tulikuwa twamlea sisi tukimsomesha kabla hajabalighi kwa mali ya mayatima. Sasa tutafute kitu kingine, na ndio mimi saa ingine huwapa ushauri wanaokuwa na Unahitaji hizi foundation, ndio hizo foundation za mayatima, waandike mayatima na wasiokuwa na uwezo, ile kwa sababu yule anapobalighi asisomeshwe tena na mali ya mayatima, asomeshwe na mali ambayo kwamba wasiokuwa na uwezo. Wa ila mtakuwa anapewa haki sio yake, hastahiki tena. Akishakubalighi basi tutakuwa sote mayatima, hata mimi sina baba. Wajua kutokuwa na uwezo, yatima hata kama babake mbilionia ni yatima, ule uyatima ni yatima, ana haki ya uyatima. Naam, ndugu zangu, tukiangalia Uislamu namna gani ulikuja ukatuhimiza habari ya kumsimamia yatima. Leo tukisoma sura ambayo kwamba maarufu kwetu sisi haikubaliki katika fikra, usikie, yani ukitazama ukaona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yani amelikuza hili jambo mpaka akalifikisha kumwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, araaita alladhi yukadhibu biddin. Yani lau ukaja kwa awami, watu ambao kwamba hawakuchambua hii Qur'ani, ukawauliza nani anaivunja dini, atakwambia Trump, atakwambia Netanyahu, sijui ndivyo hilo jina lake ndio hayo, atakutajia hawa watu ambao kwamba ni maarufu majeuri sana. Lakini angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ndio mwenye hii dini, yeye ndio mwenye hii dini, lakini amwambia Mtume swalla sallam, wewe wamjua yule ambaye kwamba yukadhibu bidini, anaikanusha swa hii dini kwamba Uislamu bwana hauna mpango, hauna maana, hauna umuhimu wowote, hauna faida yoyote. Ni yupi? Fadhalika alladhi yad'u al-yatim. Hakusema ni yule anayepiga mabomu, ni yule yad'u al-yatim. Subhanallah, yad'u al-yatim, kwa maana huyu anamchapa, anampiga, anamnyanyasa, anamuudhi, hamsaidii. Yatima hafai kuhisi yeye ni yatima. Hata baadhi ya wanazuoni wa, yani wanazuoni kuna baadhi yao wanasema hii fikra ya kuweka nyumba za mayatima ni moja katika kumnyanyasa yatima, kujiona yeye kumbe ni yatima. Yatakiwa yule yatima aishi asijijue kwamba yeye ni nani, ni yatima, kwa sababu iliyoko katika fikra na mawazo kwamba mimi kumbe sina baba, mimi babangu hako. Hatakiwi yule mtoto ahisi kwamba yeye afadhiliwa tu, atakahisi kwamba yeye asimamiwa kama mtoto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani kuna hukuki amezielezea na kuna hukuki hakuzielezea kwa sababu zaja kitabia. Huwezi katika Qur'ani ukaona haki ya mtoto kwa babake, haki ya mtoto kwa mamake, hakuna, kwa sababu ni kitabia. Baba hana kuhusiwa juu ya mtoto wake, mama hana kuhusiwa. Huwezi kuona katika aya ya Qur'ani kwambia mama, hey, mtoto wako mlee vizuri, mtoto wako sijui mfanye, kwa sababu ni maumbile. Lakini angalia upande wa vijana, tuliambiwa wabil walidaini, lakini vijana wakorofi haswa haswa kijana akiwa ameshakuwa amekuwa ameolewa au ameoa. Sasa yeye ukimsikia wewe utaona watu wengi walooa waloolewa, ukwambia majukumu, maisha magumu, na siku hizi nina mke. Yani hasikwambii siku hizi nina wazazi. Wazazi asha mzazi kidogo ashatengwa, kushapatikana kitu cha kutiwa kati na wazazi na watoto, mashallah, na juzi bebi amejifungua baby girl, ona wazazi hawatajwi. Sasa ndio Mwenyezi Mungu akaja akaipachika hii ni haki ya watoto juu ya wazazi wao, kwa sababu si kitu cha maumbile tu direct mpaka ajikalifishe. Lakini mzazi kwa mtoto ni kitu cha maumbile. Hakuna mtu ana sacrifice kimapenzi, si kwa kulazimishwa, mpaka kwa nafsi yake, kwa roho yake, kama mzazi kwa mtoto. Lau kukaingia mafuriko mahala, utakuta wazazi wako tayari wabebe watoto, yeye awe hunwa maji, lakini mtoto wake asizame.
Ha, lakini mtoto hatombeba, hambebi mzazi, mtoto naye atambeba mtoto wake. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuelezea hizi haki kama hizi. Sasa unapoona Mwenyezi Mungu anazungumzia haki, ujue si maumbile, ni jambo extra latakiwa wewe kujitolea. Sasa ndio si maumbile mtu kumpenda yatima, si maumbile haswa ikiwa na yeye ana watoto. Na ndipo ukaona Qur'ani ilipokuja katika siyaki, wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama. Sisi hii aya mara nyingi huisoma fankihu ma taba, hiki cha mwanzo tukakiata ni nini, tukaona kwamba hey, Mungu ametuambia wawe ni mmoja wa pili, lakini alituambia tuoe kwa wakati gani? Ikiwa wewe mke wako kuwasimamia wanao dharubu, haya, una na nduyo amefariki, ana na wana amewawata, kweli siku dende kulengezea na mtoki. Sasa ndo Mwenyezi Mungu akamwambia ukiwa namna hii, nenda kamuoe yule mama mwenye mayatima. Ah, sisi hatuzengee hizo, zengea mboko mpya. Lakini siyaki imekuja hapa, wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, ikiwa hamuwezi kwamba hawaya mayatima ukiwaleta huku nyumbani, ah, huyu mama wake huwatia mbati namna hii, wake huwanyanyasa namna hii, wake huwadhulumu, yani watoto wake mwenyewe hawasimamii, hawe umlete na wengine. Basi Mwenyezi Mungu akamwambia fankihu, haina haja ya kuwasimamia watoto tu, msimamie na mama yao, itakuwa kazi rahisi. Nini? Kwa sababu maumbile, fitra tulioumbiwa nayo sisi si kuwasikitikia mayatima. Sasa tuwaoneshwa zile ndia ambazo kwamba zitatushawishi mpaka tuweze kuwasikitikia hawa mayatima, ndio tukaambiwa sasa oweni. Sasa ndio kaona kumekuja kuhimizwa. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaja kwamba mwanadamu anapokirimiwa, anapoona maisha yake anaishi maisha mazuri, yani kuna watu kwa kukosa imani, kipimo cha kuwa Mwenyezi Mungu anipenda ni kuona lifestyle yangu naishi vipi. Kipimo cha kupima Mwenyezi Mungu hanipendi, anapima lifestyle. Maanake lau kama mtu yuaishi na afanya atakalo, ukaona ah, huyu Mwenyezi Mungu ampenda. La, Mwenyezi Mungu asema si hivyo. Wa amma linsanu idha mabtalahu rabbuhu, tena aona asema idha mabtalahu, wakati anapompa mtihani, fa akramahu wa naama, kwamba mtihani wa kupata jamanini ni mbaya kuliko mtihani wa kukosa. Hakuna mtihani kama kuwa nacho, kwa sababu mtihani wa kukosa ni mdogo, na ndio ukaona Mwenyezi Mungu mwanzo ameanza hapa, wa amma linsanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa naama fayaqulu rabbi akrama wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahana. Lakini Mwenyezi Mungu asema la, haya yote kwetu sisi mtihani hauji namna hii, kala sivyo hivyo. Na haswa utakuta akasema tatizo ni angalieni katika mambo haya, bal la tukrimuna yatim, hamumkirimu yatima, hamumtazami yatima, hamumsikitikii yatima, hamui na imani na mayatima, hamumkumbatii yatima, hamumfanyi yule yatima akamsahau au asihisi kwamba mimi nimeondokewa, akahisi kwamba mimi wallahi. Kuna watu wana yani, kuna watu namna wanavyowasimamia wale mayatima mpaka wale ambao kwamba wana wazazi wao sema tamani mi babangu afe. Yani kuna watu vile wanavyowasimamia mayatima mpaka yule ambaye kwamba anaona huyu ni yatima, lakini vile namna yani skuli anaosoma, madrasa anaosoma, mavazi anavyovaa, afia alionayo, mpaka wale ambao kwamba wao baba yao kwa hayo sema ah, baba huyu afadhali afya na sisi galau tuangalie katika nyumba za mayatima. Lakini kwa kinyume, ingawa wenyewe wasema yatima wa uhakika si alofiliwa na baba, yatima wa uhakika si alofiliwa na mama, yatima wa uhakika ni alokuwa na baba lakini hana nafasi na yeye. Yatima wa uhakika ni alokuwa na mama lakini mama hana time na watoto, yeye ni vipindi mpaka vimempindua, yeye ni harusi basi, yeye mashughuli, hana time. Yani yule mtoto Hawezi kummisi mama, aweza kummisi mfanyikazi wa nyumbani. Wallahi kuna majumba watoto huwamisi maid kuliko kuwamisi mama. Wallahi yako. Kadhalika kuna majumba watoto huwamisi maid kuliko kumisi baba, kwa sababu huyu baba ni baba tu yuko, lakini yule mtoto ni yatima kama ambaye hana baba. Na yeye huyu mzazi halei mtoto, yuwafuga mtoto. Kuna tofauti baina ya kulea na kufuga. Kufuga ni kama kuku, huwezi kumwona mtu amemshika kuku baby sijui nini, akakaa naye akacheka naye. Yeye atampa chakula kwisha. Ng'ombe wa maziwa utawapa chakula kwisha, hakuna kukaa kuzungumza na wao. Na kuna watu wanaishi na watoto wao namna hii, akienda akirudi atarudi na boksi la nguluaje hizi chokoleti ni ice cream, basi yaona haya ashatekeleza, lakini hakuna ile atifia wala ile kukaa wala kuzungumza naye. Hawa watoto wao waishi ni mayatima na wazazi wao wako hai. Yatima, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tusiwadhulumu, na saa ingine mtu hudhulumu mayatima ikawa hajui kuwa yeye wadhulumu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema innal ladhina yaakuluna amwala al-yatama dhulman innama yaakuluna fi butunihim nara. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wale ambao kwamba watakuwa wanakula mali ya mayatima. Vipi wanayala mali ya mayatima? Saa ingine wewe utakuwa huli yale mali ya mayatima kwamba wewe umechukua mali ya mayatima ukawa wayafuja. Lakini hujui mpangilio namna gani sharia ya kutaka ukiwa na mali ya mayatima uweze kuyatumia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alisema wala taakuluha israfan wa bidara, yani mukila kuleni kwa namna ambayo kwamba yaingilika. Yani mimi nimekuwa busy kwa hawa mayatima, hata tumo langu, hata ile income yangu imekuwa siwezi kuipata itakiwavyo kwa sababu ya kuwashughulikia hawa. Umeruhusiwa, lakini kwa kiwango maalum. Pili, yakuluna amwala liyatama dhulman, ni kama hii tulioelezea, una mayatima lakini walikuwa mayatima wametoka katika uyatima. Ikifika muda wangu niambieni. Walikuwa katika uyatima, wametoka katika uyatima. Kivipi? Wameshabalighi. Ni muhimu wanaosimamia mayatima wafuatilie, haswa mabinti. Mabinti wabalighi haraka kushinda sisi, na binti ni hawezi kuja kukwambia. Unajua sisi wanaume wanafahari kwamba nishakuwa nchumvuli, maana kishakuwa mwanamume, lakini mwanamke huona haya kila akipata zile ada. Yeye mwanamke saa ingine baadhi ya wanawake hata waume zao huwa sita paka pengine pale wewe wataka kuswali kwambia mkeka umechafuka. Nafikiri tumefahamu, lakini hawezi kukwambia bwana, mimi niko kwenye siku zangu, manake wamekuwa uzito siku zao, nyingine siku zao na siku za Mungu, lakini wao pia wanawake wanazao, Mungu ana zake na wao wanazao. Sasa mwanamke fikiria, huyu ni mkeo, hawezi kukwambia. Utafikiri binti yako ataweza kukwambia? Haya, huyu ni binti, wewe wamsomesha. Ni lazima tuwe na follow up, kuwafuatilia ili tujue, tusimpe mtu haki isiyokuwa yako. Sisi tufanya kwa nia safi, kwa roho safi, kwa lugha yetu, lakini je, astahiki yule kama yatima? Ashatoka katika uyatima, tumwangalie sasa, tutampa kipi? Nimalizie, naona manake nimeshasimamiwa hapa. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametusisitiza sana na sana na sana tuwasimamie mayatima, na akatuonesha kwamba sisi kuna jambo ni lazima tupambane nalo ili tuweze kufaulu. Alipotuambia laqad khalaqna al-insana fi kabad ayahsabu an lan yaqdira alayhi ahad yaqulu ahlaktu malan lubada ayahsabu an lam yarahu ahad alam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatayn wa hadainahu najdain. Haya tuyawate. Kisha akamwambia falaktahamal aqaba, kwa nini hupambani, hupandi milima, hukati hizo akaba? Akabati ni kwa lugha sasa hizi road block kwa nini huzipiti? Lakini kisha akamwambia wama adraka mal aqaba, akamwambia fakku rakaba, iyate shingo huru. Manake Mtu anaoishi katika shida ni mtumwa. Wa kwanza, hakuna kitu kibaya kama utumwa. Na lakini zamani ilikuwa utumwa ule, mimi naweza kusema ule utumwa wa kina Bilali na utumwa wa sasa kuajiriwa. Utumwa wa kuajiriwa ni mbaya. Utumwa wa kuajiriwa sasa usiende kumzika babako. Kwambia kazini bwana hakuna mtu na bosi hapatikani, sijui mfanye nini na nishapewa warning. Babako au mamako amekufa, ikawa sasa huangalia kazi na kumzika baba, maana yake ishapewa warning mambo kusafiri tu hivi hivi. Unaona utumwa wa sasa wa kuajiriwa, hakuna kitu kibaya bwana kama kuwa mtumwa wa kuandikwa, yani kuandikwa ajira. Basi tu Mwenyezi Mungu, wale ambao wako huru wanaweza kufanya watakalo, washukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kitu cha kwanza ni utumwa, fakku raqaba. Ehe, kisha au it'amun fi yawmin dhi masqaba, kulisha wakati wa shida. Kama sasa ni shida maisha, kila mmoja lalamika, lakini umlishe nani? Mtu wa kwanza msikilize, yatima. Kulisha, kuna mwili wa mwanadamu unataka vyakula tofauti tofauti. Unataka chakula hichi cha tumbo, na hichi ni sahali, mtu yoyote aweza kumsaidia, lakini kuna chakula cha ukufahamu, akili, elimu. Mwanadamu anahitaji kula elimu, na elimu alishwe elimu iliyokuwa bora, sio bora elimu, elimu iliyokuwa bora. Sehemu nyingi ni bora elimu, si elimu bora. Alafu mwili pia unataka kulishwa afya, awe na medical apate. Mayatima tuweze kuwaandikia pia na wao wawe na medical insurance, wapate elimu nzuri, wapate chakula kizuri. Wakati umeenda sana, yatosha tu kwamba ni muhimu. Mtume swalla sallam asema ana wakafilul yatim kahatain, mimi na atakaye kumdhamini yatima. Waweza kumdhamini kwa lolote, si lazima umdhamini maisha yake yote. Vile uwezo wako. Mwenyezi Mungu asemaje? Liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma. We Mungu amekupa kipi cha kuweza kumsaidia yatima? Muhadhara fanya, toa madarasa, himiza watu kwenye mitandao, waekeze watu sehemu watakao kupata, waambie nenda Al-Wud Foundation, huko utaweza kunao watu waaminifu wanasimamia mayatima, na ziko zitengo zingine ambazo kwamba pengine wewe kwako ona zitakuwa karibu zaidi, lakini himiza wewe basi. Huna hata kuhimiza huwezi, hata kuambia watu basi fanyeni kadha wa kadha wa kadha, hata neno zuri basi la kuonesha watu wasimamie mayatima. Kwa hiyo njia ya rahisi ya kuwa wewe na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ana wakafilul yatim kahatain, mimi na mwenye kudhamini mayatima tutakuwa kama hivi vidole viwili. Hivi vidole viwili haviepukani, na wewe utakuwa huepukani na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yani una nafasi ya opportunity kiama, opportunity wakati wowote wataka kuonana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa wewe mtume kwako ni muhimu. Maana kuna watu wengine peponi hufikiria mambo ya hurlaini tu, fikiria Mtume. Na ndipo Sayyidina Ali alipoulizwa, ya Ali, hebu tusifie pepo neema zake, akamwambia fiha Rasulullah. Kama kuna neema yoyote basi ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao, na njia rahisi ya kujaliwa kwa katika hao ni kuwasapoti mayatima. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Al Haajar TV, mwangaza kwa umma.